Ni wakati mwenye uliachana na mama yetu sasa, mama alisafiri akatuacha. After kutuacha, after ule bibi mwenye ulioa mama hakumtaka kwa ajili alidhani ile mali ulikuwa nayo atarithi. So mpango wenye alitengeneza ndo ilifanya ukuje jela wapate kuuza ile shamba na arithi ile mali. Mama aliniambia niseme, ulinishika. Vile tulikujua ushago after mamangu kutumana, tukujua ushago vile alikupigia simu mkaongea, tukuje tusalimie mam, ukatukubalisha ukatupeleka hadi stage. Sisangu tukaenda na yeye Nairobi. Kukuja Nairobi tulipata mamangu alikuwa anafanya kazi kwa club. Kukuja hiyo siku after one week ndio mama aliniita akaniambia, nasikia dada ameoa bibi mwingine, wacha anitumie mimi apeleke dad jela. Hata ni yake ikuwa akuje jela survive. Alikuwa anataka atumwe Shimo la Tewa. Kwa hivyo aliita rafiki yake akakuja, tukaenda na huyo rafiki yake na yeye na mam. Tukaenda na yeye, alienda kwa hosi nyingine alikuwa anaenda. Just ni alifanya, aliandika ni makaratasi kwa inachukuliwa tu inaandikwa, anapewa. Tukarudi kwa nyumba. Mimi sikuwa najua chenye kinaendelea. So yeye nia yake alikuwa anataka ufungwe, auze ile shamba na pia huyu mwanamke aende. Alikuwa anashinda kuniambia sasa hiyo unaitiwa askari anakuambia vile utasema, tumeamkia koti. Kikosa kusema hivyo mimi ndo nitafungwa. Sikujua lolote. Sikujua kama ilikuwa ubaya mimi. Lakini saa hii najirudia mimi mwenyewe, nimesumbuka huko nje. Nimepitia mengi sana. Naomba unisamehe. Mama alienda akaolewa, nimeachwa peke yangu, wengine walienda. Nakanga maisha kivyangu na niko na sisters na brother, niko na mama, lakini nakanga kama mtoto yatima. At least ningekuwa naelewa chenye kilikuwa kinafanyika, singeongea uongo. Juu sahii najirudia hiyo kitu inanikulanga, inanisumbuanga, siwezi kaa na amani. Kwenye kokote tulikuwa tunaenda, mi sikuwa naingia, walikuwa naingia wawili, mi naachwa nje. Sasa nikitoka sijui wameongea nini mimi, but ukisikia vile wanaongea na shosho, sasa mamake anasema alipeana pesa ndo hii kitu itengenezwe, ndo upate itengenezwe, yani iingiane. Juu sasa mwenye ameoa anti yangu ni askari. Huyo askari pia alitoa pesa. Hivyo si peke yake, walikuwa wengi. After sasa kumuuliza kwani mama dada nakuanga wapi, hakutaka kuniambia. Chenye aliniambia ulitupwa Shimo la Tewa. Akaniambia huko mtu akienda anauliwa. So mimi nikakaa nikijua ulikufa. Sasa ndo nilifunga safari nikaenda kwa wazazi wake. Kuenda huko sikuwa na amani pia, juu alikuwa ashawaambia namuuliza. Sasa hapo ndo nilienda nikapewa vitu zangu, nikaambiwa niondoke niende. Sikujua nitaenda wapi.